Lauzini wa Tanzania wanataka kujua ukweli kwamba huku fitina zipo ama hamna, maana kumekuwa na sintofahamu, wengine wako upande huu, wengine upande huu, lakini hapa tunasikia makelele mengi sana huko nje ya hoteli. Nini kinajiri?
Bana, hapa ni balaa sana kwa sababu unajua kama Waarabu huwa siku zote wana vurugu, especially huku Libya. Hii timu yao inaonekana wanaipenda sana na ni timu ambayo inaonekana pia kwa kwao ni kubwa kama unavyoona, au ukubwa wa Simba akiwa Tanzania. Na sasa hivi ukiangalia hapo nje ya hoteli kuna makelele mengi sana ya mashabiki wa Al Ahli Tripoli. Wengine wametangulia wako uwanjani, wengine wamekuja huku kuja kutuzonga sisi kwa hii skoti ambayo tunaondoka nayo. Kinamna moja nyingine naweza nikasema kwamba ni hujuma zimeanza mapema kabla ya mechi, kwa sababu wameona kabisa leo Simba ni timu ambayo itakuja kufanya nini maajabu katika mechi ya leo, na wamezidi kuogopa kutokana na kikosi na kuangalia background ya Simba. Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi ni kwamba kikosi imetubidi sasa sisi tufanye arrangement ya kikosi kitangulie na wachezaji watangulie uwanjani, then after ije kutangulia nini benchi la ufundi na watu wengine. Kwa hiyo hiyo kinamna moja nyingine inakuwa ni nini, wanatukatisha yale malengo yetu tuliyoyatarajia. Maana hizo ni
Kwa hiyo ile escort ndio imepeleka timu tu peke yake.
ya imepeleka wachezaji tu peke yake, alafu then itakuja baadaye kuja kutufuata sisi, kwa sababu wakishapeleka timu itakuwa wale mashabiki wataondoka, kwa sababu watajua tumemalizika. Kwa hiyo sisi tutafuatia nyuma. Kwa hiyo kinamna moja nyingine ni hujuma ambao wameianza mapema, lakini biidhnillah tutashinda tu game kutokana na hujuma zao wanazozifanya, sisi tushazizoea Simba Sports Club.
Ndani ya siku tatu zote mlizofika hapa Libya, imekuwa nje ya hoteli ni makelele kila kukicha. Mnapata wapi muda wa kujitafakari? Kwa sababu nadhani kuna muda mwingi pia inabidi upumzike kwa ukimya, lakini jana nimekaa mpaka usiku hapa, nimeshuhudia kelele nyingi sana. Ni upendo wa mashabiki wa Tripoli kwenu ama ni nini?
Kwa huo si upendo, ni vurugu tu na kututoa, kutufanya mindset game ile kuitengeneza. Lakini kwa Simba Sports Club tushazoea vitu kama hivyo. Na ukiangalia sisi tunachofanya mpaka sasa hivi unakuta mpaka tunatumia uwanja wa hoteli kufanya mazoezi, kwa sababu hatuwezi kupata uwanja mwingine wa kutufanyisha mazoezi kutokana na hujuma zao. Lakini kwa sasa hivi mpaka sasa ni kwamba zile kelele zao tushazizoea, kwa sababu Simba alishacheza na Zamalek, kulikuwa na kelele zaidi ya, yani kelele hii ni ndogo yake, lakini tulienda kufanya maajabu, tukaenda tukashinda, tukarudi na ushindi mnono. Kwa hiyo kelele zao kwa Simba Sports Club nikishakwambia consecutively tushacheza mara 6 mfululizo. Kwa hiyo maana yake tushazoea zile kelele, tushacheza na Waarabu, tushacheza na Algeria, tushacheza na Misri huko, tushacheza sehemu nyingi mbalimbali, Morocco. Kwa hiyo kwetu sisi zile ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wachezaji tu walitulizwa, Munkari na kocha Fadlu David akamwambia hivi ni hali ya kawaida, kwa sababu kuna wengine wageni wanashangaa majambo yale hajawahi kukutana nayo. Wakaambia tulieni, kinachotupasa sisi tumekuja kupambania timu yetu, tunatakiwa tufanye vitu vizuri ili tuweze kupata matokeo mazuri.
90% ya wachezaji wa Simba wote ni wapya. Simba imezoea kucheza under pressure kama hivi, lakini hawa wachezaji ni wapya, sio wale ambao walikuwa zamani. Inakuwaje hapo?
Ndio maana imetumika muda takriban muda mwingi kila siku tunapotoka mazoezini kuwajenga saikolojia ya wachezaji wetu, na pia wale makapteni ambao wamepita kama Zimbwe Junior JR, Baba Esther na pamoja na Mzamiru Yassin Kiungo Punda, wamezidi na kina Kibu Dennis wamezidi kuwaweka wale wachezaji wengine.
Mzamiru hajaitwa nasikia
Wapi kunda
kwenda Libya.
Mzamiru Yassin kidogo alipata injury ya misconception kidogo hapa ni kwamba nani Kibu Dennis amezidi kufanyaje kuwaweka karibu na kuwapa ile kama tuseme kuwapa kama kuwajenga kisaikolojia. Na pia kocha Fadlu alijitahidi, ukiangalia pia na viongozi benchi la ufundi wameambia msio na hofu kila siku. Kwa hiyo hiyo munkari na morali walikuwa nao wachezaji wa Simba, na imani leo wale Waarabu ni bora wasingefanya hivyo vitu ambavyo walivyofanya, kupiga mabomu, kufanyaje, bora wangetulia kidogo, sisi tungeona kabisa hii hali mechi ni ya kawaida. Lakini hivyo walivyofanya, maana yake wametutia sumu kama mara tatu yake. Ndio maana kama nilisikia habari huko kwamba waliokifanya Gor Mahia kuwapelekea basi baya Al Ahly wakachukua chuma tatu, na sisi tutawafanya hivyo hivyo kama walivyowafanya Al Ahly walivyowafanya kule Gor Mahia.
Tutegemee Al Ahli Tripoli anapokuja Lupaso Atakutana na aina ya ushindani kama huu ambao wao washabiki wao wameamua kuwafanyia.
Always washabiki wa Simba ni washabiki ambao sina doubt nao, sina shaka nao, ni washabiki wananifurahisha full house. Na sasa hivi nilipata message nyingi nimepokea kwa washabiki wa Simba, wameniahidi ile Lupaso itajaa, alafu tuwatafutie skrini pale uwanja wa Mohamed Twalipo pale, Abdalla Twalipo, pia ufunge skrini pale uwanja wa Uhuru, uje waje washabiki wengine wawe wanaangalia mpira kwa nje, kwa sababu ile full house itajaa mapema kama kawaida yetu sisi. Kabla ya mechi siku tatu tushajaza uwanja na mashabiki wengine watakuwepo nje ya pale Lupaso, tutaangalia game yetu na imani kama kakoswa yule kijana wetu Al Ahli Tripoli kachukua mkono wa nyani.
Fitina pia tutegemee mtawafanyia nyie.
Sisi huwa always Tanzania ni watu wa amani, ila tu fitina zetu tutakuja kuziona na 90 minutes pale tukishacheza. Huwa sisi tumfanyie mtu fitina wala nini, ila sisi tunamfunga mtu kwa kile kiwango, ili baadaye akija aje hadisie kule kwamba mimi nilikutana na timu inaitwa Simba Sports Club, hatukufanyiwa fitina, lakini pale ndani tulichokiona pale ule uwanja tuliona kama zile dakika 90 tunacheza dakika 350. Kwa hiyo wao watakuja kukiona pale.
Nilichosikia hizi taarifa za kufungua skrini nimezipata kabla hujaniambia, lakini zikazuka tetesi huko, nimepita katika mitandao ya kijamii Twitter, Instagram na TikTok kwamba mnawaiga wenzenu walishafanya hivyo siku yao ile ya wananchi.
Sisi huwa hatuigi kwa sababu Simba huwa wanafanya vitu hivyo ni muda na muda, na washafanya vitu hivyo enzi hizo za zamani kwamba uwanja fulani ulijaa watu wengine wako nje kama wamefungiwa screen. Na tunachokifanya sisi ni kwamba sio hatuwaigi sisi, hatufungi screen kwenye tamasha, tunafunga screen kwenye mechi za maana za kimataifa, maana yake mechi zinaonekana ili kutambulisha kwamba Simba Sports Club ina mashabiki wengi. Na pia hiyo kufunga screen sio kama watu wataingia bure. Wana Simba wamenitumia message, ekeni kiingilio hata kama 10,000 5,000, tutaingia tukaangalie screen pale, tukaangalie pale Uhuru, tutalipia kiingilio na tutaingia na tutajaa. Kwa hiyo sisi kwetu ni kawaida, sio vya bure. Kwa hiyo wao, tofauti yetu na wao ni kwamba screen inafungwa lakini watu wanaingia bure, na uwanjani Lupaso wanaingia bure. Sisi screen inafungwa lakini uwanjani watu wanaingia na hela, na kwenye screen watu wanaingia na hela. Hicho ndio difference between hii Simba Sports Club na nyuma mwiko.
Kitu kingine cha kuiga wanasema sasa hivi na nyie pia mwenyekiti wenu ameanza kusafiri na timu bwana. Hii imekaaje kwa upande wenu?
Kwa kusafiri na timu Mo Dewji ni kawaida. Kipindi tunapiga back to back 4 times. Mo Dewji alikuwa yuko karibu na Simba na alikuwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Baada ya kuachia ile ngazi ya mwenyekiti akawa na majukumu mengi. That's why ikawa hicho kitu hakionekani, watu wamekuja kuona kwamba kimezinduliwa sasa hivi, lakini hicho kitu kilishawahi kufanyika na Mo Dewji na tukachukua mara 4, na Al Ahly alikuja akachukua chuma moja hapa, akaja tena akachukua chuma moja. Mohamed Dewji alionekana na tasbihi yake anapiga hapa, anaomba Mungu. Mechi na Platinum tunafuzu, tunampiga goli 4, hivyo yuko na tasbihi yake. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, huko akirevise katika hizi YouTube wataona Mohamed Dewji yuko soko nini sambamba na timu yake. Kwa hivyo vitu yeye kimwenyekiti wao ndio ameiga kutoka kwetu, kwa sababu Simba ndio darasa la huu mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwamba wao ndio wameiga, ila sio sisi tumeiga kwao.
Mbona naomba nikuage kwanza tuwai uwanjani, maana naona kama hali imetulia hivi.
Naona hali ishabadilika muda huu na hapa distance ya uwanjani na hapa kidogo takriban dakika 40 30. Kwa hiyo tunatakiwa tuwahi kidogo ili tuweze, kwa sababu wachezaji washatangulia na sisi tunakuja nyuma yao.
Tukutane baada ya mechi.
Asante sana.